Katika safari yangu tatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, yani kutapo mateso sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe, Bwana u sehemu ya.
Niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Simanjiro walionipa dhamana ya kuongoza miaka hii mitano, nitoe pole nyingi kwa jamii kubwa ya Watanzania walioumizwa na kifo hiki, lakini nitoe pole kwa familia ya Mzee Reginald Mengi, daktari ambaye amekuwa mlezi wa watu wote. Nitoe pole kwa Simanjiro. Mzee Mengi namfahamu tangu nikiwa mtoto, nikimsikia kwa mambo mema ambayo alikuwa akiyafanya, lakini nimekuwa naye karibu miaka 4 iliyopita baada ya mimi kuwa mbunge. Mzee Mengi marehemu alikuwa mwekezaji kwenye jimbo langu, amewekeza kwenye madini ya Tanzanite, na ndio maana unaona jopo kubwa la wachimbaji wengi wa kutoka Simanjiro wamekuja, tumekuja nao wote. Kwa kweli kuna simanzi kubwa miongoni mwetu kama jamii ya wafugaji. Mzee Mengi atakumbukwa na mengi duniani. Moja, kwa sisi kama wafugaji wa Kimasai, Mzee Mengi alikuwa kama mfadhili wa shule moja iliyojengwa na Lutheran kule Monduli, inaitwa Masai Girls. Yeye amekuwa kama mfadhili wa kudumu, kila mwaka alikuwa akitoa fedha kwa ajili ya watoto wa kike wa Kimasai. Mzee huyu nimemfahamu miaka mingi sana. Kifo hiki sidhani kama kitaweza kuzibwa na mtu yoyote. Sijawahi kwa kweli kwa Tanzania yetu kumuona mfanyabiashara mwenye roho nzuri, mwenye kujali watu, mwenye unyenyekevu mkubwa kama Mzee Mengi. Bado hajatokea machoni pangu mtu ambaye ana sifa kama ya Mzee Mengi. Mara ya mwisho nakumbuka nimeshiriki kwenye chakula chake cha mchana alichowaandalia walemavu pale Dar es Salaam tarehe 17 mwezi wa 3. Kumbe Mungu alikuwa amenipeleka kwenye sherehe ile, nilialikwa kwa ajili ya kumwaga Mzee Mengi. Lakini nakumbuka siku moja alinialika kwenye harusi ya mtoto wa kaka yake iliyofanyika huku juu Machame, na jioni ile tulienda na mama. Mzee Mengi unamuona akimwaga kila mtu wa kaliba aina yoyote kwa kumshika mkono. Ni mzee mnyenyekevu sana. Mungu wetu ametupa funzo la kupata maisha ya Mzee Mengi miongoni mwa maisha yetu ya sasa ya duniani. Sisi ambao tumebaki tuendelee kuenzi maisha yake na kujifunza mengi juu ya unyenyekevu mkubwa alionao. Kwa kweli mimi kama mwakilishi wa wananchi nimesikitika sana. Tulikuwa tunamhitaji Mzee Mengi bado sana kuliko wakati mwingine wote wa maisha yetu, lakini Mungu hafanyi makosa yoyote. Mungu ameamua kumpumzisha mtumishi wake, na sisi tunamuombea kwamba ipokee roho yake ili siku ya mwisho wote tufufuliwe na akae mkono wa kuume wa Mungu Baba. Namtakia maisha mazuri huko aendako. Nimejifunza jambo moja. Kwanza, ni mtaifa wa kweli, ni mtu ambaye hajali kabila. Wao umeona kwenye maombolezo hayo tangu alipopokelewa Dar es Salaam, kila nafsi, kila kabila kwenye nchi yetu imepata maumivu, kila mtu amesikitika sana. Utaona Wandengereko, utaona Wamanyema, utaona watu wa Mtwara, utaona Wamasai, utaona Wachaga, utaona Wasukuma, utamuona Mrangi, utamuona Mkristo, Muislamu, mpagani anamlilia Mzee Mengi. Wenye afya njema, wale ambao wako hospitalini, walemavu, watu wazima, wote tunalia. Ni mtu ambaye kama mafundisho ya utaifa wa Mwalimu Nyerere yamemuingia, basi mtu namba moja yaliyomuingia haswa ni Mzee Mengi. Hajawahi kujua maana ya kabila. Anatokana na kabila la Wachaga, Lakini hakika ukikaa naye karibu hutaona chochote kuhusu kabila. Atakutunza kama mtoto wako, atakuheshimu kama mwanao, atakuheshimu kama mdogo wake. Hakika ni wito wangu kwa matajiri wengi duniani, sio hapa tu Tanzania, kwamba waige mfano wa mzee huyu. Alikuwa na usemi mmoja, alikuwa anausema ni urafiki usiokuwa na sababu, na alikuwa akisisitiza usiokuwa na sababu kwa sababu anasema sababu hiyo ikiondoka, maana yake urafiki na wenyewe umevunjika. Lakini yeye alikuwa anasema urafiki wetu ni urafiki ambao hauna sababu yoyote. Alikuwa akiyatumia haya maneno sio kwa sababu tu amekosa maneno mengi ya kutumia, lakini alikuwa anamaanisha. Lakini jingine kubwa niombe wa Tanzania, hasa vijana, wakina baba, wakina mama, tusome kitabu chake ambacho amekiandika kwenye maisha yake, kuelezea maisha yake, ili kila mtu ambaye hata alikuwa hajawahi kumshika mkono, basi amshike mkono Mzee Mengi kupitia kitabu hiki. Utamjifunza Mzee Mengi ni nani. Alikuwa anatoa sio kwa kutaka kugombea siasa ya aina yoyote, sio kwamba alikuwa anataka kuwa rais, alikuwa hataki kuwa mbunge au kuwa kitu chochote. Alikuwa anasaidia Watanzania wenye mahitaji, alikuwa anasaidia nchi.